Wakati Chama cha Mapinduzi kikisherehekea miaka 35 ya kuzaliwa kwake, hali si shwari kwa CCM wilaya ya Rorya mkoani Mara baada ya wanachama na baadhi ya viongozi kutoa siku mbili kwa makao makuu ya chama hicho kumhamisha katibu wa wilaya hiyo kwa madai ya kukihujumu chama chao. Kutoka wilayani Rorya mkoa wa Mara, mwanahabari wetu George Marato anayo taarifa zaidi.
Wana CCM wao wakiongozwa na katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa wilaya ya Rorya Bwana Gerald Samuel namba 3 umemtuhumu kiongozi wao kwa kutumia vibaya mali za chama kinyume na maamuzi ya vikao vya chama hicho.
Katibu wetu ni mbovu kuliko makatibu wote Tanzania bara na visiwani. Ni mtu anayependa hela kupita kiasi. Kupenda kwake hela imemfanya ameletea hasara sana. Kwa mfano, ameamua kutumia gari ya chama kwenda Loliondo kufanya biashara na kukusanya hela, na ushahidi nao huu. Na hii hapa barua ya Loliondo na sahihi zake zote ziko hapa. Hii ni sahihi zake alivyo gari ilivyokwenda Loliondo, na yeye anarudi anapaki gari.
Hata hivyo, amesema kutoelewana huku kwa viongozi wa wilaya kumezua mgogoro mkubwa na kusababisha baadhi ya viongozi kutishia kutogombea tena nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama na zile za uwakilishi.
Huyu katibu wa wilaya ndiye amemfanya hata mbunge wetu sasa leo kutangaza nia ya kutogombea. Mbunge wetu anafanya kazi sana. Mwenyekiti wetu council ni mzuri sana. Mwenyekiti wa wilaya ni mtu ambaye anaacha maneno, hataki hata maneno mengi. Lakini huyu katibu amefanya hata mbunge wangu ametangaza nia kuacha kugombea ubunge mwaka 2015, ambaye itatupa role ya kazi ngumu sana. Kwa sababu ya katibu hana ushirikiano naye.
Kujibu tuhuma hizo kwa njia ya simu, katibu huyu wa CCM wa wilaya ya Rorya Bwana Abubakari Gati amesema tuhuma hizo zinaelekezwa kwake kwa sababu binafsi, huku akidai tayari ameomba uhamisho kwa ajili ya kuondoka katika wilaya ya Rorya. Nikiripoti kutoka wilayani Rorya mkoani Mara, mimi ni George Marato wa ITV.
Tanzania ni kati ya nchi za maziwa makuu ambazo imekuwa ya kwanza kuanzisha mchakato wa uboreshaji wa kituo cha kitaifa cha kumbukumbu za wanawake na watoto ambacho pia kitasaidia katika masuala mbalimbali ya unyanyasaji wa kijinsia hapa nchini. Mwanahabari wetu Shaban Tole anaripoti.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Bi Anna Maembe akizungumza mjini Arusha na wadau wa sekta hiyo chini ya tume ya UNESCO amesema lengo la kuanzishwa kwa vituo hivyo ni pamoja na kufanya tafiti mbalimbali, kuimarisha mahusiano, kutunza kumbukumbu na kupashana habari zinazohusu haki za wanawake na usawa wa kijinsia.
Wataanza kusema labda gazeti lilitangaza mwanamke mmoja sehemu fulani, labda TV ilitangaza sehemu nyingine, lakini hakuna takwimu za pamoja ambazo zitasema kwa uhakika kuwa ni wanawake labda 5,000 na walitoka maeneo gani na walifanyiwa unyanyasaji gani.
Naye mtaalamu wa masuala ya kijinsia na mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Rose Shayo amesema chanzo kikubwa cha tatizo la unyanyasaji wa kijinsia ni pamoja na uelewa finyu wa masuala hayo, ambapo mila na desturi zimekuwa zikichangia kwa wazazi kuto kuzungumza na watoto wao kuhusu masuala hayo.
Na tumeona kwamba tatizo ni kubwa. Tatizo lipo kwa watu wote wa umri, kwa hali na mijini na vijijini. Kwa hiyo tumeonelea kabisa kwamba ni wakati mwafaka kama hatua ya kushughulika na swala hili ili kuweza kupata taarifa na hali halisi.
Awali, mkurugenzi wa maendeleo ya jinsia na mwakilishi wa tume ya UNESCO wamesema matukio ya ukatili au unyanyasaji wa wanawake na watoto ambao ni ukiukwaji wa haki za binadamu yamekuwa yakiongezeka, ambapo Chuo cha Maendeleo ya Jamii cha Tengeru kimeteuliwa kuwa makao makuu ya kituo hicho.
Kama unavyofahamu, unyanyasaji wa wanawake au ukatili dhidi ya wanawake ni ukiukaji wa haki za binadamu, na sasa usipolifanyia kazi, maana yake ni kukubaliana na uvunjaji wa haki za binadamu. Sasa hatuwezi kukubaliana na jambo kama hili.
Lakini hii ni kwa maendeleo ya taifa letu.
Kwa hiyo Tume ya Taifa ya UNESCO iko wazi, inawakaribisha tukishirikiana pamoja ili tuweze kulifikisha lengo hili. Tunaomba, kinachoomba sana ni ushirikiano na uwazi. Umepata taarifa fulani, shirikiana na mwenzako kumpa hizi taarifa ulizozipata.
Kutoka jijini Arusha, Shaban Tole, ITV.
Jeshi la polisi mkoani Kigoma limesema ukubwa wa mpaka na uingiaji wa wageni nchini kwa njia zisizo rasmi unachangia kutetereka kwa hali ya amani na kuongezeka kwa uhalifu na uhamiaji haramu mjini Kigoma. Kutoka Kigoma, mwandishi wetu Deogratias Nsokolo anaripoti zaidi.
Akizungumza wakati akipokea msaada wa kompyuta 6 toka shirika la kimataifa la uhamiaji IOM toka Marekani, kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Fraser Kashai amesema katika kukabiliana na hali hiyo na kwa msaada wa shirika hilo wamekarabati vituo vya polisi Manyovu na Mabamba vilivyo katika mpaka wa Tanzania na Burundi, pamoja na kutoa vifaa kama pikipiki na mafunzo kwa askari polisi na uhamiaji ili kusaidia kudhibiti wahamiaji haramu nchini.
Mkoa wa Kigoma bado tunazo changamoto nyingi tu. Kuna baadhi ya maeneo ukizingatia urefu wa mpaka ambao una takriban kilomita 761, ni mpaka mrefu, na tunachofanya ni kwamba tunajaribu kuimarisha zaidi doria za pikipiki.
Kwa upande wake, meneja wa mradi wa IOM Tanzania Marcelino Ramkishan amesema shirika hilo linalofanya kazi katika mikoa ya Kigoma, Kagera, Mwanza na Mara limekuwa likitoa vifaa na mafunzo kwa jeshi la polisi na idara ya uhamiaji ili kuongeza weledi na vitendea kazi katika kukabiliana na wahamiaji haramu.
We have accomplished a lot between your organization and ourselves. Within a short space of time, within a year, we have managed to change, as we had discussed, a number of issues within, firstly, the relationship between the different agencies. And I'm very positive that when we have our conference and we hand over our project to the government agencies, that this will not be the last time.
Mkoa wa Kigoma ni moja kati ya mikoa nchini inayokabiliwa na tatizo kubwa la wahamiaji haramu, ambapo kwa sasa kuna zaidi ya wahamiaji haramu 20,000, wengi wao wakiwa ni raia wa Burundi na Congo DRC. Nikiripoti toka Kigoma ni Deogratias Nsokolo wa ITV.
Vinu 14 vya kufua nishati itokanayo na zao la mkonge nchini vinatarajiwa kuanzishwa katika mikoa ya Shinyanga na Tanga ili kuisaidia serikali kuongeza nishati mbadala katika gridi ya taifa. Tupate taarifa zaidi.